Karibu mpenzi mtazamaji, katika somo letu la siku ya leo, tutakuwa tunazungumzia juu ya kujijua kwa ndoa. Unapoingia katika ndoa pasipo kujijua wewe ni nani kwa mwenzako, hiyo ndoa haiwezi fanya kitu na haiwezi fanikiwa, haiwezi enda mbali. Ndoa, tukiangalia maana ya ndoa, ndoa ni watu wawili wenye jinsia tofauti waliokubali kuwa pamoja na kuishi maisha yao yote pamoja. Hiyo ni ndoa. Tena tunaweza tukasema ni watu wenye roho moja ya kuoana. Pasipokuwa na roho moja ya kuoana, hii sio ndoa. Maana ukisema huyu ana kivyake, hiyo haiwezi kuwa ndoa. So ndoa ni watu wawili wenye roho moja ya kuoana. Na ukitaka kudhibitisha hili, Biblia inasema wawili hawa huwa hawaitwi wawili tena, huwa wanaitwa mwili mmoja. Kwa sababu gani? Roho hii ni moja. Unapoleta roho yako ya kutaka kunioa, nami nina roho ya kutaka kukuoa, zote zinaunganikana, zinafanya mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo. So ndoa si mapenzi ya mwanadamu, ndoa ni mapenzi ya Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Marko 10 mstari wake wa 7, Marko 10 mstari wake wa 7, ambayo inasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na huyo na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. So tunataka tuzungumzie neno hili ndani, ni Marko 10 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Tunataka tuliangalie kipengele hadi kipengele, na nakusihi ufuatilie hadi mwisho, utapona na hutaisumbuka tena. Sababu za kuoa na kuolewa. Kwa nini mtu aoe ama aolewe? Ni kutaka kujitegemea. Mtu hutaka kuoa kwa sababu ama kuolewa kwa sababu anataka kujitegemea na kuunda maisha yake bila wazazi wake. So mtu anapofika ule umri wa kuoa, roho huja ikaingia ndani yake ya kutaka mwenziwe wa kuoa. So unaanza kuwa, ndio maana unaona Adamu alisumbuka kiwango kwamba Mungu alipomtazama akasema, mtu huyu nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. So anaposema nitafanya msaidizi wa kufanana naye, so mwanadamu anapokuwa, kuna kipindi kinachofika inambidi atafute mwenzake. So sababu za kuoa, mpaka utambue ni sababu gani zimekufanya unaoa. Ndoa nyingi zimevunjika siku hizi. Utakuta ndoa ina mtu anaoa leo, mwezi wa kwanza tu ameshatupa huyu mkewe, ama ameshaachana na huyu mume wake. Mwezi wa pili wameshaachana, miezi 6 wameshaachana, mwaka mmoja wameshaachana, wamefanya divorce. Kwa sababu gani? Wacha uone sababu hizi ambazo husababisha mtu kama hajajua nini anataka kwa mwenzake, akienda kwa ndoa Haitadumu. Maana ukisoma katika Marko hiyo inaanza kukuambia kwa sababu, eh? Kwa sababu hiyo, kwa sababu gani? Hiyo sababu uliyoona, hiyo hiyo ndio inayokusababisha unafanya nini? Unataka kumuoa huyo. Hiyo sababu ndio inasababisha umemwona mwenzako ni bora. So ni sababu husababisha mtu kuoa. Usije kuoa kwa sababu hauna sababu. Kuna watu huoa kwa sababu hawana sababu, lakini ni lazima sababu iwepo. Kwa nini unaoa? Kwa nini unaoa? Big question. Lazima ujiulize, kwa nini unaoa? Ni sababu gani inafanya uoe? Ukiwa na roho ya uzinzi, utataka kuoa mtu ili uzini naye, na utakapozini naye, hakika ni kuambia utamwacha tu bila sababu. Akiwa mrembo na mali yake zote, utamwacha tu. Utaacha mumeo akiwa salama tu, maana una roho ya uzinzi. So ukiwa na ile roho ya uzinzi, unaolewa kwa sababu una roho ya uzinzi. Si tu uko na roho ya ndoa, lakini unaolewa ama unaoa mtu kwa sababu ya uzinzi wako. So unapooa mtu kwa sababu una roho ya uzinzi, utaoa wanawake wengi, utaoa ukirudia ukirudia na hutawahi pata mzuri, kwa sababu una roho ya uzinzi ndani yako. So unapokuwa na roho ya uzinzi, hata ukiwa kiongozi wa kanisa, hata ukiwa pastor, hata ukiwa mhubiri, hata ukiwa na cheo gani dunia hii, utazini na utaoa kila siku, hutawahi dumu na mke, kwa sababu una roho ya uzinzi. Kila unayelala naye unatosheka na unaenda kwa mwingine, maana una roho ya uzinzi. So si tunaoa ni kwa sababu una roho ya uzinzi. That's why you marry. Ukiwa na roho ya kutamani, ukiwa na roho ya kutamani, utaoa sawa, lakini hutadumu naye. Maana unapooa mtu kwa sababu umemtamani, umepotea. Maana huna sababu nyingine. Labda umetamani miguu, labda umetamani kiuno, labda umetamani sura, labda umetamani jinsi anavyosonga, labda umetamani jinsi anavyo smile, labda umetamani jinsi anavyoangalia, labda umetamani kifua chake, labda umetamani mtu huyu kwa sababu ako na hela, labda umetamani mtu huyu kwa sababu ya tabia tu, lakini hujampenda. Kumbuka, kutamani si kupenda. Unapotamani mtu si kwamba umempenda. Hata mtu anayekula kuku, anayechinja kuku, huwa ameitamani tu, ndio maana anaichinja. So unapooa mtu kwa ajili ya kutamani sehemu zake za mwili, maana mwisho wa siku sehemu hii kama kiuno kitakuwa mtelezo, mtu huyu utamkataa. Mtu huyu kama ulipenda matiti yake yamesimama, matiti yatakaponyonywa na watoto utamkataa, utasema nataka mwingine. Mume huyu atakapoishiwa utamtupa, sababu sasa hafai. Jinsi ulivyomtamani akiwa sasa hafai kabisa. Lakini unapooa mtu kwa sababu unampenda, you live with him. Ukiwa na roho ya ndoa, ukiwa unaona hii ni sababu ambayo inasababisha mtu afanye nini? Aoe. Unapokuwa na sababu ya roho ya ndoa ndani yako, nikiwa na roho ya ndoa ndani yangu, nikitaka kuoa, huyo mke hata akibadilika, Siwezi kubadilika. Maana naelewa. Maana ukiwa umeoa mtu kwa sababu ulikuwa na nia na roho yako ilikuwa imefika sehemu ya kuoa na ukweli imepata mtu wa kuoa. Inapoingia sehemu kama hiyo, mwenzako hata ukimleta akiwa hali gani, anapobadilika hauna shida naye. Maana kuna nyakati unaweza ukaoa msichana ama mwanaume huyu ana smile vizuri, lakini inapoendelea miaka unakuta mwanaume huyu hata anapocheka unamuuliza hivi unalia ama namna gani? Unakuta mke huyu anacheka ni kama analia. Unakuta mke huyu viungo vimebadilika. So utateseka kwa sababu hukuwa na roho ya ndoa, lakini ulikuwa na roho ya kumtamani, roho ya uzinzi. So utateseka. Hata kama utakuwa umeokoka wewe ni pastor, utaweza vumilia kuwa na mke huyu, lakini sio chaguo la moyo wako. Hata unashangaa mbona amebadilika hivi. Na ndio unaona watu wengi huwa watembei na wake zao. Watu wengi huwa wapendi kuonyesha wake wao ni wapi. Kwa sababu gani? Mtu huyu si chaguo la moyo wake. Imefika somewhere ambapo sasa kila alichokipenda kimetoweka, hapendi kuonyesha tena. Sawa? Asifiwe Yesu. Natamani uelewe kwa nini ulimuoa mwenzako ama kwa nini unataka kuoa mwenzako. Natamani ujue hilo tu. Tafuta kuwa kwanza na roho ya ndoa, maana kuna ile hali ya msisimko wa mwanadamu hajaamua, lakini unaweza ukasisimuka tu ukasikia kuoa, lakini there is a time, hata kama utawahi hii hali, hata kama utaiwahi kiwango gani, hata kama ukitangulia mbele, lakini muda ule wa kuoa utakapofika tu, hata ukiwa kwa ndoa utaanza tu kushangaa, unaanza kujiuliza nioe mwingine, maana sasa ndio time. But the time yenye ulitumia kuoa haikuwa sahihi, lakini sasa umeshaoa, sikwambii udivorce, go on, tafuta roho ya ndoa sasa, penda mwenzako ili akawa baraka kwa maisha yako. Sababu ya nne ambayo mtu huoa, oa kwa sababu roho yako inahitaji msaidizi wa kufanana na wewe. Oa kwa sababu roho yako inahitaji msaidizi wa kufanana nawe. Mungu akatazama Adamu akamwambia, akasema, mtu huyu nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Alitazama taabu zake zote, matatizo yake yote, akasema sasa matatizo haya nitaleta msaidizi wa kufanana na huyu. Kwa nini? Utafute, maana utakapokuwa na ile roho ya kuoa, hutaoa kwa sababu watu huoa, hutaoa kwa sababu wengine wametangulia, wameoa, wamekuacha. Utaoa mtu wa kufanana nawe kimawazo, yaani mtu mwenye anayefikiria kama wewe, mtu mwenye maono kama wewe, mtu careful like you, mtu anayekujali jinsi unavyomjali, mtu ambaye ni bora kama wewe ndio utakayechagua. Sawa? Acha tusimamie hapo. Twende kipengele cha pili ambacho hapo hapo kwa mstari wa 7 Marko inasema kwamba kubali kuachana na wazazi. Mtu huyu, wawili hawa watawaacha wazazi wao. Ukijijua kwamba ukiwa katika ndoa haipaswi kuwa na wazazi wako, Sijasema usiwasaidie wazazi wako. Sijasema usikae na mzazi somewhere kumuuliza chochote. Sijasema hivyo. Nimesema mtu huyu kwa sababu ni roho moja. Roho moja haiwezi kuendeshwa na roho tatu. Sawa? Hii si mafiga. Kumbuka hii ndoa ni kama baiskeli. Mtu mguu huu unaponyonga pedo hili inakuwa juu, hii chini. Haiwezi endeshwa na iko na mikono miwili. So haiwezi endeshwa na watu watatu. Watatu atakanyaga wapi? Atashikilia wapi? So ina maana uwaache wazazi wako kiroho. Kimwili mtakuwa pamoja, lakini kiroho, kimawazo, leave those people. Sababu ukishaoa ama kuolewa, mzazi wako umwache asiingilie ndoa yako. Mtu yeyote asihusike katika ndoa yenu. Ndiyo maana inasema kubali kuwacha wazazi wako. Na mzazi ni yule mtu aweza akawa biological, aweza akawa spiritually, aweza akawa mtu anayekuzidi kidogo, anayekushauri, yule unayesikiza zaidi. Huyu anaweza fanyika kwa mzazi katika maisha yako. So what you do in marriage sio kuingiza watu. Mzazi wako asihusike katika ndoa yako. Mzazi anapochukua nafasi katika ndoa yako haiwezi dumu. Mzazi akichukua nafasi katika ndoa yako, hii imekufa. Kwa maana hiyo, unamwacha mzazi asichukue nafasi hata chembe chembe moja katika ndoa yako. Chochote unachofanya, husisha mkeo, usihusishe mzazi wako. Achana na mambo ya familia, maana kuna mwingine anaoa, anapeleka mke kwa jamii. Anamwambia unajua kwetu, hawa ni watu wetu. Hawa sasa unakuta mke ameolewa na jamii, si wa huyu bwana aliyemuoa. Unakuta mke ameolewa na jamii. Mwingine anapeleka mkeo kwa marafiki. Unajua hawa ni marafiki zangu. So unakuta mke ameolewa na marafiki, sio huyu jamaa mwenyewe. So na hiyo ndoa haiwezi dumu. Ndoa ni ya watu wawili waliokubali kuwa pamoja, wenye jinsia tofauti. Kumbuka hiyo tulianza nayo. So unapoishi, achana na wazazi, achana na marafiki, achana na majirani, achana na ndugu zako, achana na mama yako na baba yako. Unapoolewa ama kuolewa, na kusihi mambo haya acha. Kila kitu shirikisha mumeo ama mkeo. Maana jambo linapowapata nyinyi wawili, yahitaji ile akili na hekima ambayo Mungu amewapea, msuluhishe jambo hilo, maana hii ni roho moja. Sawa? Kumbuka ndoa ikiwa mwili mmoja, fikiria. How can it be one be one body? Watu wawili kuwa mwili mmoja, halafu mwili kichwa kingine kinajitokeza. Lazima mkubali. Tuteremke. Ukisoma katika Marko 10 mstari wa 8 inasema watu hawa wamekuwa mwili mmoja. Katika ndoa lazima mtambue kwamba ninyi ni mwili mmoja. Na ukishajua kwamba nyinyi ni mwili mmoja, jua, tambua viungo vyenu. Mtu ukijua kwamba sisi katika ndoa ni mwili mmoja, sasa anza kutambua viungo vyenu. Mwili lazima uwe na kichwa kimoja, macho mawili, mapua pua moja, mdomo moja, masikio mawili.
Mwili lazima uwe na shingo, mwili lazima uwe na mikono, mwili lazima uwe na kifua, mwili lazima uwe na tumbo, mwili lazima uwe na miguu na viungo vingine ambavyo sitataja. So unapokuwa katika ndoa, jambo muhimu, tambua wewe ni kiungo gani katika ndoa hiyo. Maana ukitazama katika Biblia, mwanaume ni kichwa, na kichwa hiki kinabeba macho. So mwanamume lazima uwe na macho ya kuona mbele, si ya kuona mahali ambapo umekaa. Mwanaume yeyote aliyeoa, unahitaji kuwa na macho ya kuangalia mbele. Unahitaji kuwa na mapua ili kusaidie kunusa harufu nzuri na mbaya. Utajua kilichoharibika na ambacho hakijaharibika. Mwanaume lazima awe na kinywa ili aseme abariki familia yake. Maana mwanaume ukiwa na kinywa, Mungu atakutumia kubariki familia yako. Ukiwa na kinywa kichafu, utalaani familia yako, hautaibariki. Mwanaume mpaka uwe na masikio, utasikia jambo zuri na baya, na ukajua jinsi ya kutofautisha mazuri na mabaya. Huyo ndio mwanaume. Mwanamke lazima ujue kwamba wewe ni shingo. Shingo husapoti kichwa ambacho kimebeba mawazo, maono na kila aina. So kwa sababu kichwa ni mwanaume, yeye huwa amebeba maono ya familia, huona sehemu anaenda, husikia mbaya, jambo baya anakinga familia yake. So na shingo ni kusaidia kubeba hayo maono. Unapoyabeba hayo maono, utasaidia mumeo. So huwezi kaa pale kwamba wewe ni kuzaa tu, wewe ni kukula tu, wewe ni kujiremba remba tu. Lakini mwanamke mwenye kujijua yeye ni mke na ameolewa, yeye ni shingo, husapoti maono ya mwenzake. Unaposikia mwenzako ana maono hata ya kununua shamba, usianze kuuliza fedha tutatoa wapi. No questioning, umetoa wapi pesa? Ugomvi. Pana, you just support. Haujaisikia shingo linauliza kichwa, nini hiyo unafikiria? Haujaisikia shingo linauliza kichwa, mbona wewe ni mzito? Hujaisikia kichwa kikicomplain na shingo. Sasa wakati wewe dada yangu unaposikia mume wako, licha ya kuwa hana hela, licha ya kuwa amelemewa, yale maono aliyo nayo, you are the one to carry it and support it. Unapoyabeba, una support, unachochea, unamwambia hapa yawezekana, yawezekana, inawezekana, inawezekana, ulichokisema inawezekana. Maana mtu huyu anaweza kuambia nataka kuimba kwaya. Kweli ukamtazama matendo yake si mazuri, utakajiuliza huyu ataimbaje. Lakini unapofika karibu mume huyu na unamwambia yawezekana, inawezekana, mtu huyu anaweza kubadilika na akaimba zaidi kuliko waimbaji wote duniani. So mumama, wewe ndio hubeba maono ya mwanaume, unamsaidia kuyabeba na kuyapeleka sehemu anapoona yeye. Sawa? Lazima ujue, utambue nani anafaa kuwa kichwa, nani anafaa kuwa shingo. Tambua kwamba mwili una mikono. Mwili, kwa sababu tukianza hapa juu, kichwa ni mwanaume, shingo ni mama, na tumeshazungumza maneno hayo. Sasa unaposhuka kuanzia hapa kwenda chini, kuna mikono. Unapokuwa na mikono, mwili huwa na mikono mingapi? Miwili. So mwili, mikono hii miwili, mmoja ni wa mama, mmoja ni wa mzee.
Sasa mnapokuwa katika ndoa, tambua kwamba nyinyi ni mikono miwili iliyounganishwa. Kwa nini niseme nyinyi ni mikono miwili iliyounganishwa? Mnahitaji kushirikiana kubeba kile chombo kizito, maana kuna vyombo vizito vya kuvibeba wenye mkono mmoja hawezi beba. So mikono yote inakuja pamoja, inabeba chombo kile bila kuuliza maswali, mkono huu hauna nguvu ama huu hauna nguvu. Yote inaposhika, ile nguvu ya mwili huja na kubeba hicho chombo na kukiweka kando. Hamuhitaji mtu mwingine, mwili hauhitaji chombo, mkono mwingine, mkono wa tatu kujitwika ndoa, kujitwika ndoo. Mwili hauhitaji mkono mwingine kuendesha gari. Mikono miwili ndio huendesha gari, lakini hujaiona mtu akiwa na mikono mitatu anaendesha gari. Mikono miwili ndio huenda sehemu, ndio hutengeneza mwili. Akitokea mtu ako na mikono mitatu, tutamshangaa, tutamripoti kwa vyombo vya habari. So na jinsi hiyo, mtambue kwamba nyinyi ni mikono miwili. Support each other. Mkono huu unapokosea, huwa huwezi kuugombanisha, mbona umekosea. Tazama hata upande wa majeraha. Mkono huu unaweza kuwa umeshikilia sukuma. Ewe mama, tuende upande wa mama. Mama unaweza kuwa umeshikilia hata sukuma, na mkono huu ndio umeshikilia kisu. Maana huu mkono mmoja hauwezi shika sukuma, hauwezi shika kisu. Lazima huu kisu na huu sukuma. So inapofika wakati unakata, unaweza kushangaa mkono huu ulioshika kisu unakata mkono ulioshika sukuma, na huu mkono uliokatwa na huu wa kulia hauwezi kugombana, mbona wewe mkono wa kulia umenikata? Hapana, huu mkono wa kulia utazidi kufanya kazi, utazidi kufanya kazi, utazidi kufanya kazi mpaka huu mkono wa kushoto uje upone, upate nguvu, irudi pamoja, ifurahie maisha. Na hivyo ndivyo ndoa ilivyo. Mnapokuwa katika ndoa, mwenzako akikosea, musupport, mwambie pole, pole kwa kosa hili, halitarejelewa tena. Jaribu kumponya, msaidie ili apone, muendelee na safari. Usiwahi chukua kosa la mwenzako kuwa ni baya zaidi, kwa sababu mikono hii, mkono unaweza kuwa umeshikilia glasi alafu ikateleza ikaanguka. Huu mkono hauwezi uliza mbona umeangusha glasi, ungeacha nichukue. Haigombani, inanyamazaga kimya. Na hivyo ndivyo ndoa inahitaji kuwa. Mwili una kifua, eh? Mwili huwa uko na kifua kimoja. Mwili huwa uko na kifua kimoja, na kwa sababu mwili huu una kifua kimoja na umebeba roho mbili ambazo zimekubali kuwa moja, haziwezi kasirikiana. Wewe unapokasirikia mwenzako na kuhurumia, sababu sio vyema kukasirikia mwenzako. Kosa hilo alilolifanya, kwa sababu hiyo wewe ambaye ni mwenziwe, yapaswa umfike karibu, umfariji, mwambie kosa hili labda halingetokea. Kwa mfano, labda mzee alikuwa anapita, sahani yako nzuri mama ulioinunua kwa soko, hadi wewe ndio ulinunua ya mwisho, hazipatikani zingine, ameangusha na koti lake imepasuka. Haipaswi we mama kumgombanisha, unamwambia we mzee hujui kutembea ndani ya nyumba. Yapaswa umwambie nashukuru Mungu maana sahani hii imepasuka, labda ni mtu angeumia zaidi, lakini hii sahani tutanunua nyingine bora kuliko hiyo, Usiwaze kuhusu hii mume wangu. Hata huyu mume atatoa hela tu akwambie, nenda utafute nyingine bora. Lakini unapoanza kumgombanisha, unaleta mpasuko. Nyumba inaanza kupasuka. Nyumba inapoanza kupasuka, watoto wanawaona wajinga, vile hamufai. Majirani wanawacheka, mlio waona wanafaa wanawacheka, mnakuwa wajinga wa mwisho. Lakini watu wanapotazama watafute nyufa, watafute sehemu ambayo imepasuka ikose, wanabaki kuwatamani. Jua kwamba mwili huwa uko na tumbo moja, na kwa sababu mwili una tumbo moja, haipaswi, kwa sababu mwili una tumbo moja, haipaswi wewe unakula kando na mwenzako anakula kando. Maana siku hizi kuna ndoa nyingi, kila mtu anajipikia, mwingine anakula kwa hoteli, mwingine anakula nyumbani. Lakini sasa watu wanahesabu ni ndoa, lakini sio ndoa. Kile nilichokula yapaswa mke wangu akule. Ninapokunywa soda, lazima nifikirie si watoto wangu wanakunywa. Maana kuna mwingine niliuliza wazee wengine nikawahoji, nikawauliza, wewe katika maisha yako, katika familia yako unapenda nini? Mwingine aliniambia anapenda pesa, anapenda Mungu, anapenda pesa yake, anapenda watoto wake, anapenda ng'ombe zake, anapenda nyumba aliyojenga. Alafu baadaye mwisho akasema anapenda mke wake. Nikamuuliza kwa nini unapenda mke wa mwisho? Huyo sasa anaweza enda hata kwao, sina shida naye. No. Huyo ndio mwenzako wa kuishi naye milele. Penda huyu, kile unachokula ale. Huyo mmeo kila anachokula ale. Najua kuna wengine hawana waume, wanaomba Mungu tusaidie tupate bwana. Lakini wewe unaye, unamtesa, humpei chakula. Unasubiriki mmeo atoke nyumbani. Akishatoka ndio unapika chai nzito. Unasubiri mmeo atoke nyumbani. Anapotoka ndio unatafuta chakula kizuri unakula na wanao. Kumbuka si watoto hao wamekuoa, ni huyu mume tu. Na kama hangekuoa, fikiria vile ungetusumbua. Ungesema tuombe, niombe, niombe nipate mume yeyote hata anayepumua. Lakini sasa Mungu amekupea, haumulishi. Unakula na watoto wako. Unajifurahisha tu hapo na watoto wako. Kumbuka na huyu naye ni bora, maana alikupenda akakutoa kwenu akakupeleka kwao. Mpende tu. Hebu rudi ukampende. Rudi ukapende mume wako. Mdhamini yeye. Hakuna mume mwingine bora kama huyo. Waume bora waliisha, amebaki mume wako huyo tu. Mume bora duniani ni huyo uliye naye. Usiwahi chukua nafasi ya kupenda, ya kutaka kutamani waume wengine. Mume bora duniani ni huyo uliye naye. Huyo mwenye unakula haumpei. Huyu unayejilisha unahepa kumpea. Huyu unayefanya vituko unamsahau. Huyo ndio mume bora. Rudi ukaona huyo mume. Usiombe Mungu kwamba kuna mume bora. Huyo huyo ndio mume bora ambao unamtenga. Hakuna mke bora duniani, lakini wako tu ndio bora. Na hakuna mke bora kama wangu. Wangu hawezi fanana na wako. Wangu ni bora zaidi kuliko wako. Na wewe wako awe bora zaidi kuliko wangu. Usitamani wangu, tamani wako awe bora kuliko wengine. Boresha mwenzako. Unapoboresha mwenzako, unainua thamani yake, anakuwa bora zaidi. Ataishi maisha marefu zaidi. Mutapendeza. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba ndoa yako ikapone. Rejea tu. Peleka mapenzi nyumbani. Jua kwamba ya mwisho ambayo nitazungumzia, Jua kwamba mwili una miguu. Kwa nini mwili uwe na miguu? Na kwa nini nilete hili katika ndoa? Mwili una miguu mingapi? Miwili. Kwa sababu gani mwili upewe miguu? Ile mahali, ile sehemu, kichwa hakiwezi tembea chenyewe, mikono haiwezi tembea yenyewe, tumbo haliwezi tembea, kifua hakiwezi tembea, ila ni miguu tu. So mnapokuwa wawili katika ndoa, kumbuka nyinyi ni miguu miwili sasa, mmekuwa mwili mmoja, mmepewa miguu miwili tu. Mahali mwenzako hawezi kanyaga, wewe msukume hadi akanyage hapo. Nikiwa sina uwezo wa kufikia malengo yangu, wewe una uwezo wa kusababisha nifikie malengo hayo. Nikiwa wakati huu niko maeneo haya, ninafanya kazi hii, so mguu wangu mwingine waweza kuwa upande mwingine, unafanya kazi nyingine. Umebeba mwili wangu, unafanya kazi nyingine. Nikiwa ninafanya kazi kwa ofisi, mguu wangu mmoja uko kwa ofisi, lakini wangu mmoja uko nyumbani, unatunza watoto, unaangalia familia inaendaje, unapanga mahesabu. Hiyo ndio familia. Mahali ambapo mwenzako hawezi fika, mwezeshe kufika. Ndio maana unaona mtu akiumia miguu, mguu mmoja, hawezi enda mahali. Unaweza umia mkono, lakini ukatembea tu. Unaweza fanya kazi na mkono mmoja, lakini unapoumia mguu utakaa nyumbani. Huwezi enda kazi ukiwa mguu umeumia. Huwezi enda kazi, ni kama vile kichwa kikichanganyikiwa, hakuna familia inaenda. Hata kama mama ni shingo anabeba mambo yote, anabeba, kubeba ni ngumu, itamlemea tu. Maana kichwa hiki sasa hata kikibebwa hakiwazi, hakifanyi lolote. Lakini miguu inapoharibika, mtu huyu amelemaa. So ndoa nyingi siku hizi zimelemaa. Mtu anapoharibikiwa na miguu ni kilema, huyu ni mlemavu. So ndoa nyingi siku hizi zimelemaa, miguu yao imelemaa. Watu hawataki kufikishana sehemu inayofaa. Maana miguu hushirikiana ikiwa miwili ikakuletea maji. Miguu hushirikiana ikiwa miwili ikakupeleka shambani. Miguu hushirikiana ikiwa miwili ikakupeleka kazini. Miguu hushirikiana ikiwa miwili ikakupeleka shuleni ukapata elimu na ukarudi. Miguu ikiwa miwili hukupeleka kanisani uombe. Miguu ikiwa miwili unaweza ukaenda mahali popote ukajipatia kile unachofikiria. So familia nyingi zimekosa kwenda mbele kwa sababu hazina miguu. Zina kichwa, zina shingo, zina mikono, zina tumbo na kifua, lakini ikifika upande wa miguu hakuna. So hebu angalia, ndoa yako iko na miguu ama haina? Na ujiulize ilienda wapi? Nani alikata? Labda ni mtu wa tatu ambao umeshirikisha katika ndoa yako ndiye amekata miguu yako. Labda ni mama yako kwa sababu unamsikiliza zaidi kuliko mmeo, ndio maana miguu yako imekatwa. Labda ni baba yako unamsikiliza kuliko mkeo, ndio maana miguu yako imekatwa, hausongi. So miguu inapokatwa hauna sehemu ya kwenda. Naomba mubadilike, na kwa sababu siwezi enda mbali kwa sababu ya muda, sitaki kusogeza zaidi. Miguu yako nitakuja kuzungumzia ndani zaidi. Ndoa inahitaji miguu. Msipokuwa na miguu hausongi, utaroteti hapo, utaroteti, utazungushwa. Maana kilema huhitaji mtu wa tatu kumsogeza na kumhamisha. So ndoa nyingi zilivyoingiza mtu mwingine wa tatu tu, ndoa hiyo ikalemaa, Na sasa haisongi. Inahitaji mtu atoke sehemu kwamba ni mshauri wa ndoa, ndio anakuzungusha na kuweka hapa. Mahali anapokuweka na kuacha hapo. Kesho yake tena ni yeye umuomboleze akuje. Umelemaa tu hapo. Unahitaji mama yako ndio akuje kuambia fanya hivi, ndio ufanye. Unahitaji babako atoke hapo akuambie fanyia mkeo hivi, ndio ufanye. Babako amekata miguu yako. Rafiki yako amekata miguu yako. Utalemaa tu. Utaendelea kusogeza miaka, miaka nenda miaka rudi. Utafika 100 ukiwa hapo hapo tu. Kumbuka yule kijana aliyekaa katika shimo la yale maji ya kutibuliwa, malaika akitibua maji, alikaa pale miaka 40, ni kwa sababu hakuwa na miguu. Na ndoa nyingi zinakaaga hivyo, zinakaa miaka 100, miaka zaidi, lakini ziko pale pale, hazisongi. Lakini zaja changa ambazo zinafanya kazi, zinafanya vitu vinaonekana, lakini ile ya miaka 60, miaka 100 iko pale pale, inaishi hoe hae kwa sababu ilikatwa miguu. Na kuombea usikatwe miguu. Rafiki zako, mama yako, baba yako, ndugu zako, ukoo wako, jamii yako, wasikukate miguu. Chana nayo, maana kitu cha kwanza watafanya ni kukata miguu. Kisha kata miguu, watakulemaza. Hiyo ndoa haiwezi enda mbali. Naomba Mungu awabadilishe watazamaji wangu, mukabarikiwe zaidi. Mukabarikiwe na mukakumbuke Mungu. Usiwahi muacha Mungu. Ndoa yako naibarikisha. Mahali ambapo nimekusaidia, ubarikiwe na uendelee kubarikiwa zaidi. Mungu atukuzwe. Na utakapokuwa umebadilishiwa maisha, sifa na utukufu ni kwa Mungu. Nitafurahi tu iwapo nitaona ndoa zetu zimepona. Sifa na utukufu ni mali ya Mungu. Na kushukuru kwa kunitazama, na kushukuru zaidi, na ningeomba tu kitu kimoja. You can give a sacrifice of subscribing. Naomba tu, sijakwambia utoe sadaka, sitaki. Naomba tu kitu kimoja kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, dada yangu, marafiki, mnaonijua na msionijua, naomba tu subscribe. Utakapo subscribe katika hii channel, utaniwezesha. Subscribe, ushare na watu hii channel, waambie watu waitazame, waambie watu wa subscribe. Utakapokuwa umesacrifice kwa hiyo tu, kusubscribe tu, maana haikukati pesa. Unapo subscribe haikukati pesa, ni ile siku umependa unitazame, utanunua bundle kidogo utazame. Maana unapo subscribe haimaanishi utakatwa kitu. No, just subscribe. Utakapo subscribe, Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akuinue. Peana tu sacrifice ya kusubscribe na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutendea. Sihitaji mambo mengi kutoka kwako, nahitaji tu subscribe. Nami moyo wangu nakupenda na kuombea ufanikiwe. Ni kwa jina la Yesu Kristo nikuombea uende salama katika safari zako, katika maisha yako, katika kazi zako, ufanikiwe. Ndoa yako ifunguliwe, ndoa yako ifanikiwe, ndoa yako ikumbukwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.